Ukifanya birthday yako ujue uliowaita hao waone wewe ni barozi. Ukifunga ndoa yako wajue wewe ni barozi. Na wanazungumza siku zote, naeleza kabisa, ni mahala penye ndoa tunajiarishia sana kwenye sherehe za ndoa. Hatujawahi toka jua lingalipo, tunatoka usiku wa manane. Siku yenyewe sio ya kazi, ni ya Jumapili. Walikuwa wapi muda wote huu? Wanasubiri gizani, gizani. Na wanaofanya hao ni nani? Ni viongozi, wazee wa kanisa, ni wachungaji tukiwemo, ni wakuu na mashemasi wako humo, ndio wanakamati ambao wanaweka reception saa 12 jioni. Uone hii laana inavyotutafuna, the worldly kabisa. Dunia inapenda vitu vya giza, na hao hao ndio wanaoleta DJ na MC wa kutoka mara fulani. Hao hao wanakamati watupigie mambo ya ndomboro hapo, na ukipiga muziki wowote usiofaa wanagoma kuingia, badilisha wimbo DJ. Na wanaosema hivyo ni hawa hawa washiriki wa Kikuyu, wale wanaochukua sadaka wanatembea kama malaika waliotokea leo, wakutane nao ukumbini. Unasema shetani ametoka makaburi ya wapi? Hawa hawa ni sisi hawa hawa, na tumeita ndugu zetu, tumeita marafiki, tumeita wafanyakazi wenzetu, tumewaalika ili tuwaambie ya kwamba na sisi nao ni wa ulimwengu. Na Mungu ametupatia ujumbe muhimu mno, ametutenga na ulimwengu. Kwa nini tuishi kama ulimwengu sisi? Kwa nini kijana aseme mimi nitaolewa na yote bali Mkristo? We are peculiar. Huwezi ukafungiwa nira na asiye kwenye hili kundi. Ni uasi mkubwa. Peculiar people trusted by God. Halafu unaleta mchezo hapa, yeyote nitakuja kubatizwa, utaoga. Be serious. Bwana ametuamini kanisa hili. Hata ukifiwa usiwe kama usiojua ukweli. Tumepewa sisi depositories, yani sisi ndio benki, ndio think tank ya ukweli wa dunia hii. Sisi tunapaswa tueleze. Wakati wa familia yenu wanajipanga na mashada, waambie ukweli. Hatuweki mashada. These people are dead, ashes and dust. Unawezaje kutoa hela kwa ajili ya ashes and dust? Na ni wewe ndiye ambassador wa Yesu, lakini ndio unajichafua, unajiarishia, unapigwa pampas kwa kisa ni ukoo wetu, ni ndugu zetu, ni hiki na hiki. Ukiamua kuishi kama ulimwengu, ishi kama ulimwengu. Hakuna atakaye kufukuza kwenye kanisa hili. Mwenye kanisa ameruhusu. Ukiamua kutembea uchi, tembea uchi. Ndani ya siku 6 huko, siku ya Sabato, jifanye munafiki, uvae vizuri. Fanya hivyo. Fanya hivyo. Siku 6 zote wakala wa shetani, siku ya Sabato ndio wakala wa Yesu. Hatuwezi kuwa ambassador only on the seventh day. Mabalozi wa Yesu ni mabalozi 7 times 55, 2. Ni siku 7 mpaka 52, majuma yote kwa mwaka mzima. Sio watu wanaocheza na champagne kama wanapiga maziwa wapate samuli. Na vijana ambao tukifika kwenye hapo wanakwisha kabisa, wanakuwa kama watu wana uti wa mgongo, wanakuwa kama funza.